Kitu gani kitanitenga na upendo wa Kristo? Bwana Yesu asifiwe sana. Upendo wa Mungu ulianza kwetu zamani sana, tangia wakati wa uumbaji. Ukisoma kwenye ile Mwanzo 1 mstari wa 26, Mungu anasema na tumfanye mtu kwa sura yetu, anasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini tumfanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu? Kwa sababu wewe ni wa thamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu anasema hivi, akatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Kwa hiyo hukuumbwa tu kwa mfano wa yeye na kwa sura yake, lakini pia akakupa mamlaka juu ya vyote vilivyoko juu ya uso wa nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo upendo wa Mungu ulianza hapo. Lakini baada ya muda kukaa bustanini, Adamu akatoka kwenye uwepo wa Mungu, akatoka Edeni. Akatoka kwa sababu gani? Kwa sababu alienda kinyume na yale ambayo Mungu alimwagiza, akatolewa. Na kwenye bustani ya Edeni kukawekwa ulinzi mkali, maanake tukawa tuko nje ya uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu kwa sababu alituumba mwenyewe kwa mfano wake na kwa sura yake, na sisi tu wa thamani sana mbele zake, wakakaa kikao mbinguni, wakauliza, huyu mwanadamu tuliyemuumba wenyewe kwa mfano wetu na tukampa kutawala, tukampa kumiliki, bado pamoja na kwamba alikosea, lakini bado ni wa thamani sana. Nini kifanyike? Kikao mbinguni kinakaliwa. Nini kifanyike? Anatakiwa atumwe mtu kwenda kufanya ukombozi. Kunatakiwa kufanyike ukombozi. Kikao kinapokaliwa, anaulizwa ni mtume nani, ni mtume nani? Yesu anasema nitume mimi Bwana, niko tayari. Bwana.